Nini wanataka kujua hilo?
Kwa sababu yupo sokoni na vilabu vinamuania kwa udi na uvumba.
Nani kamweka sokoni?
Yanga
Bakari hatujamweka sokoni na Bakari wala hatumuuzi. Sisi tunasikia tu stori hizo, Bakari sijui amewekwa sokoni, lakini sisi hatujamweka Bakari sokoni.
na hauzi kwa thamani yoyote.
Wetu ana contract na sisi na hatumuuzi.
Yaani Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anataja kwamba anataka kuondoka, nyie mmesema mumuuzi mwenyekiti.
Kwani yeye mwenyewe kaishasema kwamba anataka kutoka?
Anataka kwenda kutafuta changamoto maisha sehemu nyingine.
Amekwambia eh?
Nimeona hiyo taarifa na mimi
Kama amekwambia basi wewe unajua zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo labda utasaidia kutuambia, lakini Bakari mwenyewe anaendelea kuichezea timu yake ya Coastal na juzi kacheza kwa nguvu kabisa na kwa moyo mmoja. Kwa hiyo hatujajua hilo swala kwamba Bakari Mwamnyeto anataka kuondoka. Ni watu tu wanamtilia maneno kinywani mwake kwamba Mwamnyeto anataka kuondoka, lakini kusema kweli Mwamnyeto bado ni mchezaji wa Coastal Union.
na haondoki wala hauzi.
Haondoki wala hauzi.
Na mkataba wake umebaki kwa muda gani?
Mkataba wake mpaka mwakani tutakuwa naye, atatuchezea na mwakani atatuchezea pia.
Okay. Hiyo inaitwa
Hili swala maisha ya mpira ndugu yangu, si unayajua?
nayajua.
Maisha ya mpira yanabadilika kama kinyonga. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi najua mchezaji wangu hauzwi, lakini chochote kinaweza kutokea katika maisha, kwa sababu ni vitu vinavyohusisha watu wawili, kwa klabu na mchezaji.
Hiyo inaitwa
Kwa hiyo mchezaji hata kesho tu anaweza akaamua, jamani, mimi nataka kuvunja mkataba wangu, basi tutakaa mezani, tutaambizana.
Ila taarifa ziwafikie Yanga na Simba kwamba nyie hamjafikiria kumuuza. Wakija labda wakuongee vingine.
Hatujafikiria kumuuza.
Wakija na ushawishi mtakubali.
Inategemea ushawishi wenyewe ukoje.
Milioni 100 ikija mezani mtaikataa.
Sijui kama thamani yake ni hiyo. Kama thamani yake ni hiyo, basi tutafanya biashara.
Ila nyie hamjafikiria hivi sasa hata ikija 100.
Wa fulani kumuuza itakuwaje?
Sasa we Mguto, Coast inacheza lini Champions League bwana? Confederation, acha mambo yenu bwana.
Sisi tudharaulini hivyo hivyo, lakini mjue tutafika.
Sasa mnamchelewesha Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda kimataifa.
Kwani amekuambia ataka kuahirini?
Anataka kwenda kuonekana kimataifa, shine, atoke aende mbali zaidi.
Hajakwambia, lakini umekaa naye siku akakwambia maneno hayo. Haja akwambie bwana, akikwambia ndio tujie sisi, waambie leo nimeongea na Mwamnyeto, ushahidi wangu ni huu hapa, nyie mnamchelewesha. Mwambie aje, tutaongea naye.
Nyie watu wazito mkisema kwamba aseme yeye anakuondoka, si mtaanza kumpiga ni akae chini benchi.
Hapana, yeye mwenyewe anajua falsafa yetu sisi ni kutengeneza wachezaji na kuweza kuwauza. Ndio falsafa yetu.
La mwisho kabisa mwenyekiti, kocha Juma Mgunda mkataba wake unaisha lini na mmefikia wapi mpaka sasa kwenye mazungumzo?
Huyo wala usizungumze mambo ya mkataba wake. Sisi tuweza tukaondoa wachezaji wote, lakini kocha akabaki.
Juma Mgunda atabaki, wachezaji wote mtawatoa, lakini hata Bakari Nondo Mwamnyeto, hata Bakari Nondo Mwamnyeto aondoke, lakini Juma Mgunda haondoki.
Wachezaji wote waende. Naam, bidi kwamba kuna wachezaji lazima waondoke, wote waondoke, lakini mwalimu abakie. Mwalimu kwanza, watu wengine watafuata baadaye.
Ni kweli hizi taarifa Yanga wamefanya hivyo, tumekaa mezani tumeliongelea hilo, lakini dili limeshindikana mpaka dakika hii, kwa sababu mchezaji kuna dimandi zake alizozitaka na Yanga hawakufikia. Kwa hiyo atabakia kuchezea Coastal Union msimu unaofuata.
Limeshindikana kwenye masuala ya kimaslahi au la?
Masuala ya kimaslahi.
Imekuwa ikieleza kwamba kwa upande wa Coast imekuwa mkihitaji kiasi cha shilingi milioni 80. Hizi taarifa zina ukweli?
Kazi na ukweli
Ni taarifa ambazo za uzushi?
hizo za uzushi. Coast hajaidimandi hiyo hela. Coast amemtoa bure, amemtoa bure.
Coast wamemtoa. Sasa kama amemtoa bure, kwa nini mmeshindwa kupata mwafaka na uongozi wa klabu ya Yanga ile hali umekuja mezani kwenu?
Sisi uongozi tumebariki kila kitu, waongee na mchezaji mwenyewe. Mchezaji mwenyewe ndo alokwamisha deal.
Ina maana kwamba mchezaji mwenyewe amekataa kuhudumu kwenye klabu ya Yanga.
Amekataa kwa sababu Yanga hawajafika kwenye ile dawa analolitaka yeye kama mchezaji.
Mchezaji mwenyewe anahitaji dau la kiasi gani, kiongozi?
Mchezaji ametaka milioni 100,
Yanga wao wamefika kiasi gani?
Yanga wamefika milioni 60.
Ina maana kwamba kiasi hiki cha shilingi milioni 60 kwa upande wenu kama uongozi wa Coast hamkuwa na mantiki ya kuzungumza na mchezaji ile kuridhia kwenye klabu hiyo?
Sisi tulimbembeleza kama bwana, dili hili limekuja, wewe kama mchezaji unaweza kubali, lakini mwenyewe ni mchezaji ndio mwenye maamuzi yake binafsi. Hatukuweza Yani kumforce asaini.
Na baada ya kushindikana na uongozi wa klabu ya Yanga, Yanga wameahidi kurudi tena kwenu ama wamekata jumla kurejea kwenye klabu hiyo kwa lengo la kuzungumza na huyu mchezaji?
Hilo hatujajua kwa sababu sisi tulioachia mchezaji na uongozi tulilibariki kabisa hiyo.
Lakini kiongozi, mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto bado angali na mkataba wa klabu ya Coast. Kwa nini mmemwachia mchezaji mwenyewe ndio ashughulike kwenye swala hilo, ili bado ana mkataba?
Naam. Bahati nzuri Coast hatuna roho mbaya. Yeye ameitumikia Coast kwa muda wa miaka sijui takribani 4. Kwa hiyo sisi tulipofika kama vile tumeridhia kwa mapenzi aliyochezea kwa Coast na kusaidia Coast mpaka hapa ilipofika.
Ina maana kwamba huo mgao wa fedha ambao utakaofika wa shilingi milioni 100 kwenu kama Coast hamtapata chochote?
Hatutopata shilingi moja.
Hampati hata shilingi moja.
Hapa Maka.
Kwa nini sasa ile hali bado mngali na mkataba wake huyo mchezaji kiongozi? Kwa nini mnamruhusu msipate chochote ile hali bado mngali na mkataba naye huyo mchezaji?
Sisi tumefanya hivyo kama vile tumeona, unajua tuna bahati inakuja mara moja. Sasa imekuja ishu kama hiyo, sisi nzuri kijana wetu tumetoka naye mbali, ametuvumilia. Tumekuambia bwana, kama riziki imekuja, we mwenyewe kama umekubaliana nao fine. Sisi Coast kama Coast hatutochukua chochote kwenye makubaliano nayo na timu tutakokubaliana nayo.
Okay, mbali na klabu ya Yanga pia kuna taarifa nayo klabu ya soka ya Simba imejaribu kufika kwenu kwa lengo la kumhitaji huyu mchezaji. Nazo taarifa zao zikoje?
Sio za kweli, Simba hawajafika Coastal Union.
Inaelezwa kwamba wameahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 50 Simba.
Mimi kiongozi nakwambia si za kweli, Simba hawajafika Coastal Union, labda ni magazeti tu na mambo ya pembeni, lakini kwenye uongozi mezani Simba hawajafika, ni Yanga peke yake.
Sasa kwa hili una lipi la kuambia Watanzania kwa ujumla kuhusiana na usajili wa mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto?
Mwamnyeto bado anaendelea kucheza Coast msimu unaofuata,
Ina maana kwamba dili hili la kujiunga na klabu ya Yanga limeshamalizika na halipo.
halipo kwa sasa hivi. Labda Yanga kama watakaa huko wataelewana tena na mchezaji, watakuja kwetu viongozi, kama tumekubaliana naye anaweza kusaini, sisi hatuna kipingamizi.
Lakini kama mchezaji mwenyewe amekataa kiasi hicho cha shilingi milioni 60, unadhani Yanga watakuja na kurudi kulipa kiasi cha shilingi milioni 100 ama mnamshawishi mchezaji aweze kupunguza dau?
Sisi kama sisi tulijaribu kumshawishi apunguze, lakini na meneja wake amesimamia katika maazimio yao, kama chini hapo hawezi kwenda.
Ina maana kwa upande wao wamesimamia msimamo wao kwamba kama hakuna shilingi milioni 100 mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto hatakwenda kujiunga na klabu hiyo.
Atamalizia mwaka wake mmoja Coastal.